Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Leo ninayo habari njema kwako mfanyabiashara unayejihusisha na usafiri wa mizigo kwa njia ya meli, pia unayetoa mizigo Tanzania kupeleka nje au kutoka nje kuleta Tanzania kwa njia ya meli, na wewe mfanyabiashara unayejihusisha pia na biashara zingine, lakini pia maritime lawyers, wale wanasheria wanaojihusisha na kesi zinazohusiana na usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli, yani maritime law au shipping law, lakini pia maritime tutors, lecturers pamoja na wanafunzi. Kwanza ni kushukuru wewe ndugu ambaye umeomba kwamba leo tujadili kuhusu contractual function. Nipo hapa leo kwa sababu watu wengi wameniomba kwamba kutokana na vipindi vilivyopita kuna sehemu kidogo ina ukakasi kuhusu mikataba inayohusiana na Bill of Lading. Hilo somo kidogo lilisumbua, lakini pia ni washukuru wote wadau waliopendekeza kwamba tuendelee na vipindi vyetu kama kawaida. Nilikuwa tumetingwa na kazi lakini nimerudi tena. Tulisema kuhusu Bill of Lading. Bill of Lading ni kitu kizuri sana, kimesaidia kwenye biashara ya kimataifa. Kama nilivyosema, tunaongelea mkataba. Kuna mikataba mingi sana inaendeshwa duniani ili kufanikisha biashara, na baadaye utaona kuna kitu kizuri nitakiongea kuhusu container guarantee. Nifuatilie vizuri uone jinsi ambavyo Tanzania inaweza kufanikiwa kutokana pia na hiyo container guarantee. Kwenye Bill of Lading tulisema kwamba kuna Bill of Lading ina kazi tatu. Bill of Lading ina kazi ya kwanza inahusika na umiliki wa mzigo, yani mmiliki wa mzigo ndiye atakayekuwa ana hiyo Bill of Lading. Kwa hiyo tunasema ni document of title. Lakini kazi ya pili tukasema kwamba ni receipt of goods. Kwa hiyo Bill of Lading inatumika kama receipt. Na kazi ya tatu ndio hiyo ya kimkataba, kwamba Bill of Lading kuna sehemu inafanya kazi kama mkataba. Swali ambalo limekuja, Bill of Lading ni mkataba? Sasa naomba niseme wazi, hilo litakusaidia wewe mwalimu unayefundisha na wewe mwanasheria ambaye kuna sehemu inakusumbua unavyohusika na dispute solution inakusumbua, pia hii itakusaidia sana. Na wewe mfanya biashara unaweza kuwa na claim ya aina mbalimbali, lakini bila Bill of Lading hii kuifahamu kwenye contractual function itakusumbua. Bill of Lading anaitoa mwenye meli baada ya mtu anaitwa shipper kuweka mizigo kwenye meli. Huyu anayeweka mizigo kwenye meli anaitwa shipper. Kwa hiyo mwenye meli kuonyesha kwamba ana mizigo ya shipper, ina mzigo wa yule aliyepakia, mwenye meli atatoa Bill of Lading. Sasa kuna maelezo mengi kwamba Bill of Lading ni mkataba kati ya mwenye meli na yule mpakiaji wa mzigo. Naomba tu niseme wazi kwamba si sahihi kusema kwamba Bill of Lading ni mkataba kati ya mwenye meli na aliyepakia mzigo. Kwa nini si sahihi? Si sahihi kwa sababu ifuatayo. Mkataba wowote huwa unakuwa una sahihi mbili. Sahihi ya kwanza ni ya yule ambaye amekuuzia kitu, lakini mkataba wa pili wa mnunuaji. Ukinunua shamba kwa mfano, muuzaji ataweka saini yake na mnunuaji saini yake. Kwa hiyo hapo kutakuwa na mkataba uliokamilika. Lakini Bill of Lading haina sahihi mbili, ina sahihi moja tu. Ina sahihi ya master of the vessel, master of the ship. Lakini pia wakati mwingine huwa inakuwa signed na wakala wa meli kwa niaba ya master wa meli au nahodha wa meli. Tunasema signed on behalf or signed for master of the ship. Hiyo sahihi ikishakuwepo kwenye Bill of Lading inatosha. Na kwa sababu ina sahihi moja, haijakidhi vigezo vya kusema kwamba Bill of Lading ni mkataba. Bado sio mkataba. Lakini sababu ya pili ni kwa nini Bill of Lading sio mkataba. Sio mkataba kwa sababu kati ya mwenye meli na shipper. Kwa sababu hiyo Bill of Lading inatolewa baada ya mikataba fulani kufanyika kati ya mwenye meli na shipper. Bill of Lading inakuwa produced wakati mikataba kati ya shipper na mwenye meli imeshamalizana, imeshakamilika. Kwa mfano, tunasema mikataba hii kati ya mwenye meli na shipper au kati ya mwenye meli na mpakiaji inafanyika wakati shipper anafanya booking kwa mwenye meli anapoomba nafasi kwenye meli ya kupakia kwa mfano container au mzigo wowote. Pale ndipo anapofanya contract. Anaweza kufanya kwa njia ya email, kwa njia ya fax, kwa njia ya physical contract au kwa njia ya simu. Pale ndipo huwa wanakubaliana kwa mwenye meli, mimi mzigo huu ninausafirisha kutoka bandari hii kwenda bandari fulani, itakuwa na kitu fulani cha aina fulani, cha uzito fulani, ujazo fulani, kama ni package number fulani. Kwa hiyo wakati ule ndio mkataba unafanyika. Sasa huo mkataba unapofanyika wakati huo unawasaidia hao wawili kwenda na vigezo ambavyo wamekubaliana. Lakini tunasema tena, kwa nini bill of lading sio mkataba kati ya mwenye meli na shipper? Ni kwa sababu bill of lading kama ya container, wakati mwingine unaona imeandikwa said to contain, wakati mwingine anasema quantity unknown, quality unknown. Bill of lading haiwezi kuwa mkataba kati ya mwenye meli na shipper. Kwa nini? Kwa sababu bill of lading utaona kuna terminology mle ndani inasema master of the ship anapotoa ile bill of lading au carrier akitoa bill of lading kwa mwenye mzigo anasema kwamba said to contain, kama container vitu vilivyopo ndani atasema said to contain, atasema quantity unknown, quality unknown, wakati mwingine volume unknown. Sasa unknown maana yake ni unknown kwa sababu anajua kuna sehemu hivyo vitu vinafahamika. Vinafahamika kwa nani? Vinafahamika kwa shipper. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba document kama hiyo ikawa ni mkataba kati ya mwenye meli na shipper kwa sababu haija state clearly. Hivyo ndivyo ambavyo bill of lading inaleta mkanganyiko kama usipoielewa. Kwa namna hiyo basi, watu wa kwanza kuathiriwa hapo ni wale maritime lawyers, kwa sababu maritime lawyer anakuwa amecover wide scope, amecover maritime transport. Lakini tunapoongelea kwenye shipping business, maritime lawyer anatakiwa kupata competent person ambaye ataweza kumsaidia pia kwenye translation ya baadhi ya terms. Kwa hiyo maritime lawyers au mwanasheria unayetaka kumsaidia mteja kwa ajili ya mzigo, unapoona kwamba kuna vitu ambavyo kule mzigo ulikotoka, labda Japani, unaona yule aliyepakia kuna obligation fulani hivi hakuzitimiza sawasawa, usije ukaitumia bill of lading kwamba ikusaidie kwa ajili ya dispute resolution, ikusaidie kwenye mambo ya kuhukumu kesi kama hizo, itakusumbua. Document ambazo zitakusaidia kwa shipper kukiwa kuna kesi, kuna tatizo lolote, mkanganyiko kati ya mwenye meli na shipper, ni zile document ambazo zilitumika kabla, walizitumia kabla kufanya transaction. Kuna shipping orders na zile shippers instruction, zile zitakusaidia wewe kwa ajili ya kujua kitu gani kiliweza kufanywa port of loading. Wakati mwingine unaweza ukakutana na mwenye meli ukaanza kumwambia kuhusu bill of lading kwamba bill of lading hii mbona kuna imeandikwa 1 2 3, nataka unijibu kuhusu vitu vilivyofanyika port of loading, utakuwa unakosea. Kwa hiyo moja kwa moja bill of lading sasa haitakuwa mkataba, itaitwa ni evidence of contract. Tunasema ile bill of lading inaonyesha ushahidi kwamba kuna vitu vilifanyika port of loading, kuna vitu vilifanyika kule mzigo ulikopakilia. Kwa hiyo haiitwi tena contract. Mwanafunzi unayenisikiliza, mfanya biashara unayenisikiliza, na wewe mwalimu mkufunzi wa masomo ya port and shipping, maritime lawyers, bill of lading is not a contract of carriage between carrier and shipper. Bill of lading ni ushahidi kwamba mkataba ulikuwepo kati ya mwenye meli na shipper, lakini mkataba wenyewe sio bill of lading. Mkataba wenyewe ni vitu vingine. Hii itakusaidia ndugu mtazamaji, ukipata migongano au migogoro fulani kwenye shipping, itakusaidia. Tunapoongelea ku maximize potential katika shipping business, tunapoelezea ku expand horizon katika shipping knowledge, lazima tuwe tunaongea kitu kilichopo. Ukisema tu kwamba bill of lading contract ni kosa, ni evidence of contract. Sasa Ni wakati gani ambapo Bill of Lading itakuja kuwa mkataba? Na itakuwa mkataba ikiwa wapi? Hilo ni somo ambalo linafuata. Ndugu mtazamaji, inabidi unisikilize kwa makini wakati wa kipindi kijacho. Na nimesema kwamba tunapoongelea hizi contract, kuna contract nyingi. Katika kipindi kijacho nitaongelea pia container guarantee ambayo itawasaidia sana wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kupunguza mzigo na mateso ya kipesa wanapotaka kununua vitu vyao ili viwasaidie Watanzania, ili hata wajasiriamali wadogo wadogo na wenyewe waweze kufanya hivyo, container guarantee. Lakini somo letu ni kwamba bill of lading sio mkataba kati ya mwenye meli na shipper, ila tu ni ushahidi kwamba mkataba ulikuwepo. Asante kwa kunisikiliza, tunaendelea kwenye kipindi kijacho.
Hii ni Nguhulla TV.